Baada ya mahojiano ya muda mrefu, Bwana Jonathan Stanley Manguli, mhasibu wa halmashauri, alieleza kuwa yeye alikutana na afisa wa TAMISEMI huko Dodoma ambako alipanga mpango huo. Maafisa wa kitengo cha fedha Zablon Mponzi walikuwa pamoja na Adola Mombeki Mbalilaki, na kwamba watatuma hizo fedha kwenye halmashauri ili wao watafute utaratibu wa kuzitoa na kurudisha. Na kwa hiyo utekelezaji wake ndio wakatafuta zile kampuni kuingiza fedha na zimetoka na zimerudi, wakagawana hapo. Huyu aliyebeba fedha Bwana Adola Mbalileki ambaye alipelekewa fedha pale akatoa milioni 20 akampa Bwana Jonathan Manguli kama shukurani ya kuzifikisha zile fedha pale. Hiyo ni ile fedha ya barabara. A. B, kulikuwa na malipo ya milioni 22,655,000 kuwa zililipwa kama posho kwa watendaji wa mitaa kwa ajili ya semina ya maji taka ngumu. Hata hivyo, walipodaiwa nyaraka za kikao hicho hakukuwa na ushahidi wa barua ya kuwaita watendaji wala watendaji hawajakutana, lakini hawa wakawasilisha malipo, document inaonyesha wamelipa milioni 2,950,000 tu, na kwa milioni 19,705,000 hazikuwa na nyaraka, na kwa hiyo ile semina haikuwepo, wamewatamka tu hawa. Milioni 24,334,000 zikalipwa UMISETA, milioni 5,062,000 zikalipwa malipo ya TASAF, milioni 5 zikalipwa mazingira, idara ya mazingira. Shughuli zote hizi zina bajeti yake kwenye halmashauri na fedha yake ipo na ilishatumika. Sasa hizi zimeenda kufanya nini? Na wakuu wa idara wa UMISETA, maana afisa elimu wa sekondari hajui, mkuu wa TASAF hajui, wala wa mazingira hajui, wanalipa wao tu. Na kwa hiyo mafungu haya yote na matumizi yake ni batili. Timu imejiridhisha kupitia kumbukumbu zake na maelezo yaliyorekodiwa na nyaraka mbalimbali kuwa Bi Anie Nyambugumba Maugo ndiye aliyeanzilisha mchakato wa kuzituma fedha kutoka TAMISEMI kuleta hapa. Bwana Adola Mombeki Balilaki ni wanafanya kazi ofisi moja na Anie, ndio waliokubaliana na ndio aliyekuja kupokea kituo cha mabasi cha Msamvu. Bwana Aidan Zabron Ponzi ndio anayepelekewa hizo fedha ili wapate mgao huko huko kwa maafisa watatu wa TAMISEMI. Wakati huku anayejua habari hizi Bwana Godfrey James Martin ambaye ni mkuu wa idara ya fedha na uhasibu, Bwana Jonathan Stanley Mongali ambaye pia ni mtia saini wa makampuni yale, pamoja na hasa hawa ndio walikuwa wahusika wakuu kwenye halmashauri waliotekeleza wizi huu. Nakushukuru sana mkuu wa wilaya na baraza la madiwani. Nimeona kwenye taarifa hapa kwamba kumbe baada ya ile timu kupita ziko hatua mmezichukua na umeandika kwenye taarifa yako. Geoffrey James Martin, mkuu wa kitengo cha fedha na uhasibu, amesimamishwa kazi, amefukuzwa kazi. Ndugu Geoffrey James Martin ndio huyo, lakini pia kuna Jonas Stanley Munguli, afisa hesabu daraja ya kwanza, naye amesimamishwa kazi. Ndugu Juvenalis Balilas Mauna, afisa mtendaji udhibiti taka ngumu, huyu ni wale wasiokuwa na taarifa, baada ya kumhoji walirejeshwa kazini kwa sababu tuhuma si zake. Josephat Leonard Mutembei, mhandisi mwandamizi, huyu ni mhandisi wa barabara ile, anahusika fulani hivi, kwa hiyo amempa adhabu kadhaa. Hiyo ni mamlaka yenu vizuri. Ndugu Henry Herman Rugai, yule kumbe nilikuwa namuuliza, ndio afisa ugavi, wajumbe walazimia ashushwe cheo na mshahara kwa mujibu wa taarifa. Niwapongeze sana kwa kuchukua hatua, na hasa mkurugenzi, unapokuja kupewa taarifa na ukajiridhisha fedha hizi sio hastahili yetu, ulishawaambia wazirudishe. Wao kwa kuwa walikuwa na mchezo wao hawakurudisha na wakazitumia bila wewe kujua wala wakuu wa idara wengine kujua. Sasa nataka niwaambie huu mtandao tumeunasa na tutaendelea kuushughulikia, bado kazi inaendelea. Halmashauri zote Zilizoingia kwenye orodha hii ya ulaji wa fedha za kuzitoa TAMISEMI zinaingia kimya kimya kwenye halmashauri, afu zinarudishwa, mnakabidhiana vituo vya mabasi. Tutaendelea kuchokonoa mmoja baada ya mwingine. Na mimi nataka niseme adhabu hii iliyotolewa kwa hawa haiwezi kuishia hapa tu. Halmashauri mmechukua jukumu lenu, hawa wamechukua fedha serikali, na ili iwe funzo kwa wengine, hawa lazima tuwapeleke mahakamani. Geoffrey James Martini mmemfukuza kazi. TAKUKURU fuatilia hawa na DPP afungue, achukue hatua za kuwashtaki. Huu ni ujumbe. Jonathan Stanley Manguli, hawa pia DPP afungue kesi dhidi yao. Juvenalis Mauna, TAKUKURU fuatilia, sababu ushahidi upo wa ulaji wa fedha zao. Huyu na Mugogo wa kule TAMISEMI bado yuko kazini, huyu namsimamisha kazi kutoka hapa, kwa sababu tulishaagiza toka Kigoma, nimeagiza kutoka Serengeti, hakuna hatua zilizochukuliwa, namsimamisha kazi hapa huko kote aliko, na DPP atashughulika na hao wote TAMISEMI. Hawezi kubaki pale huko anatoa hela. Adola Mwambeki Mbalilaki bado hazijachukuliwa hatua, lakini huyu yuko mahabusu bado taratibu za DPP. Kwa hiyo toa taarifa kwa DPP achukue hatua. Zabron yuko mahabusu lakini bado hajafika kwa DPP, kazi ifanyike. Kwa nini mtu amefikishwa mahabusu alafu DPP haingii? Mtu ameshaingia mahabusu asikae sana, aende mahakamani, na DPP ndio anayepeleka kesi. Kwa hiyo mkumbushe DPP. Kuna mtu anaitwa Tumsifu Christopher Kachira, afisa hesabu TAMISEMI, hajachukuliwa, hayupo. Ah, okay. Kumbe yuko mahabusu na yeye. Ile ile kesi yao iende haraka. Wafanyabiashara na makampuni yafuatiliwe, zile kampuni ni nani mwenye kampuni, zilizoingizwa akaunti zikahama na kuhama na kuhama, uhusika wao ili tujue mbinu zao, nao pia wafikishwe mahakamani. Waheshimiwa diwani, ujumbe wangu wa msingi kwamba halmashauri yenu ni miongoni mwa halmashauri zilizotumika kupitisha fedha za walaji wachache. Huu ni mpango, mmeuona mpango wa watu wachache sana wanaiharibia halmashauri. Kama fedha hizi milioni 165 tungezitumia kwenye miradi, tusingelalamika miradi mingine. Hivyo kwa nini yule mweka hazina, yule mkuu wa idara ya fedha asingezitamka kwenu, nyie mkapanga budget, mkajenga shule, mkajenga kituo, mkatengeneza barabara? Lakini hakutoa taarifa mbali ya mkurugenzi kumwamrisha azirudishe zilikotoka. Yeye hakufanya hivyo. Huyu hawezi kuachwa tu kwa kumuondoa hapa, lazima afikishwe mahakamani. Nataka niwaambie serikali, tuko macho na tutafuatilia haya yanayofanywa na wachache wanaoharibu sifa ya wenzao kwenye halmashauri. Na mkaguzi wa ndani, fuatilia idara ya uhasibu kila vipindi vifupi vifupi, uone mwenendo wa matumizi wa fedha zinazoingia, na hiyo akaunti ya amana iwe inachunguliwa ina nini huko, na ujiridhishe kama hicho kilichoko huko baraza la madiwani linajua. Mkaguzi wa ndani upo. Lazima ufuatilie kule kuna fungu lipi, na jiridhishe kama mkurugenzi anajua, lakini pia madiwani nao wanajua, kwa sababu kila fedha inayoingia lazima mwenyekiti ajulishwe, na mwenyekiti anajulisha baraza la madiwani. Na iwe zimetoka serikali kuu na maelekezo, madiwani wataambiwa fedha hii inakwenda kujenga shule nzima ya sekondari, chagueni ikajengwe wapi. Kwa hiyo fedha zote za TAMISEMI zitakuwa zinatoa maelekezo, zile zikafanya kazi. Kwa hawa ambao wako kule na walikuwa hawajasimamishwa kazi, toka nimetamka Kigoma, toka nimetamka Serengeti, natamka hapa tena na bado wapo kazini, na wasimamisha kazi kutoka hapa Kigamboni.
Hawezi kuonekana kwenye halmashauri zote alafu akabaki salama, lakini hawa walioko huko wanachukuliwa hatua.